Tukupe neti ukavue samaki, sio kukupa samaki umle ataisha. Sisi tunakupa neti ukamvue samaki ambaye ukimvua utaendelea kuvua na kula na kuvua na kula. Sherehe yetu hapa tumeona wale wa ndugu zetu tunaowakaribisha, mmoja ameimba hapa, MC akaa anasema tuongeze kozi ya muziki. Ni lengo langu na ni lengo la Kalwande, na ndio maana ili kutimiza lengo hilo kuna vitu natakiwa navyo. Hii sound system music ni ya kwetu, sio chochote. Ndio safari imeanza na hapa bado haijakamilika. Kumbe mwakani Mungu akituweka tunaweza tukaanza na darasa la DJ music and recording kwa vijana. Lengo ni kuyagusa makundi yote. Yaani wewe mwenye kipaji chako ukija Kalwande usikose. Na bado tuko kwenye majadiliano kuongeza kozi ya mapishi. Sio unapika sangara.
Kama nilivyojitambulisha awali, ndiye afisa elimu wa kata ya Idetemi. Mimi najivunia sana kwamba katika kata ambayo naisimamia kuna chuo ambacho kinaiona jamii katika ukaribu wake katika kuwasaidia vijana wasikae mitaani kuzagaa ovyo. Kwa kweli kitu kama hichi kinanitia moyo sana, na huwa nakitangaza sana hata katika mikutano yetu ya hadhara katika vijiji kwamba watoto waliomaliza form 4, hata kama umefeli, usikae nyumbani, njoo hapa upate utaalamu. Kwa hiyo hii kwa kweli kama chuo ninakushukuru sana mkurugenzi, kanisa kwa ujumla kwa hiki kitendo ambacho mnakifanya cha kuokoa hawa vijana.
Tumeona kuna nafasi kubwa ya mabinti hawa kuweza kupata elimu ya ufundi wa cherehani ambayo kama mkurugenzi wetu alivyosema ni eneo ambalo linahitajika sana. Mavazi kila mtu anavaa katika ufundi wa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo tumechagua mabinti wetu hawa 25 waje wajiunge katika kozi ya miezi 6 hapa katika chuo chetu cha ufundi Kalwande, wapate ufundi wa cherehani, lakini wajifunze vitu mbalimbali, mbinu mbalimbali kujiendeleza, wakirudi kule wakaanze kujitegemea. Wapongeze sana uongozi wa Kalwande, mkurugenzi, mkurugenzi msaidizi, walimu na uongozi kwa pamoja. Hongereni sana kwa juhudi mnazoendelea nazo, tunaendelea kuziona. Bahati nzuri mimi nimezaliwa Bukumbi hapa hospitali miaka hiyo kidogo. Kwa hiyo mimi ni mwenyeji sana huku na Kalwande hiyo nimeisikia muda mrefu sana, ilianza kabla sijazaliwa. Na hata hapo wanaposema wameifufua, kwa kweli tuendelee kuunganisha nguvu kwa pamoja ili chuo chetu kirudi, si ndio?
Naitwa Michael Kimani, ni mratibu wa mradi unaoendeshwa kwa pamoja kati ya Chuo cha Kalwande na taasisi inayoko Uingereza inaitwa Tools for Self-Reliance. Wahitimu nadhani wana mashati yameandikwa jina la mradi wetu. Sasa kwa kuwa mkurugenzi ameshaongea mengi kuhusu malengo ya kuwa hapa na matarajio yetu kwenu, labda nichukue muda tu mfupi sasa kuelezea huu mradi maana yake nini na kwa nini uko hapa. Mradi wa Tools for Self-Reliance umeanzishwa miaka mingi iliyopita, takriban zaidi ya miaka 40, na lengo ni lile lile ambalo mmelitaja katika risala yenu wahitimu, kwamba ni kuwatoa mafundi au vijana huko waliko vijijini au mijini, kuwaweka sawa kwa maana ya kuwasaidia kiujuzi na kivitendea kazi ili waweze kujikimu kwa njia ya kujiajiri. Tunayo changamoto kubwa sana ya ajira, nafahamu. Kwa hiyo sasa tunaelekea mwelekeo wa kujiajiri zaidi ya kuajiriwa. Sasa tunafanyaje kazi? Katika nchi ya Uingereza kuna hii taasisi ambaye ni wenzetu wako kule wamejitolea, Wanachofanya wanapita kwa marafiki zao, kwa ndugu zao, kwa jamaa zao, wanakusanya michango. Wakishapata michango hii, wananunua vifaa vya ufundi aina mbalimbali ya mafundi seremala, ujenzi, kama fani zote mlizoona hapa, wanavikusanya, wanaifanyia utaratibu wa kuweka kwenye makonteina, wanavisafirisha hadi Tanzania, Dar es Salaam, hadi hapa Mwanza na Mwanza Kalwande. Kishafika Kalwande sasa, mkurugenzi anavipokea na kuvihifadhi. Akishavihifadhi anakabidhi mafundi wakiongozwa na Bwana Saidi na timu yake, wanaifanyia utaratibu wa ukarabati ili iwe tayari sasa kwa ajili ya kuwagawia mafundi ambao miongoni mwao ni ninyi hapa. Tukishafika pale tunakaribisha mafundi katika kanda ya Ziwa, mikoa yetu 6, waweze kufika hapa kwa ajili ya kutambua na kusema nini wanachohitaji kulingana na mahitaji yao, alafu mchakato wanafanya kama alivyosema Father wa kuweza kusaidiana nauli ya vifaa hii. Wakishachangia wanachukua kifaa na kwenda kufanyia kazi. Huo ndio upande mmoja wa huduma za mradi wa TPCR kwa ufupi. Lakini huduma nyingine ni ya mafunzo kama mlio hapa sasa, wanatutumia fedha au wanatoa usaidizi katika kuendesha mafunzo ya aina mbalimbali, hasa ya muda mfupi kwa fani zote. Tunao utaratibu wa kuendesha mafunzo haya ya muda mfupi mara 4 kwa mwaka. Kwa mwaka wa 2024 nyinyi ndio wa kwanza. Tunategemea tena kuwa na nyingine 3 kabla ya mwisho wa mwaka. Tukawa tunachukua kulingana na sehemu mbalimbali, bila kusahau wa kike na wa kiume na wa hali zote. Hivyo basi katika sehemu zote mbili za mafunzo na ufundi, chuo cha Kalwande ndio mwenyeji wetu. Wao ndio wanatoa majengo, ofisi, wafanyakazi, wakiwemo walimu na taratibu zote za kiutawala ili kusaidia kuona kwamba yale malengo ya mradi huu yamefikiwa.
Nimeona mafundi magari wametuonyesha, nimeona mafundi wachomeleaji wametuonyesha. Basi kwa kutumia utashi wako huo huo, usije ukatengeneza bomu likaja kuharibu mazingira. Tengeneza kitu chenye usalama wa mazingira na binadamu anayeishi. Hilo ndio agizo la Mwenyezi Mungu kutupa utashi. Ukienda kinyume, basi unamkosea Mwenyezi Mungu na utawajibika kwa hilo. Vile vile tukirejea katika maandiko matakatifu, tunaona hata Bwana Joseph ama Yusuf alikuwa naye ni fundi. Alikuwa fundi gani yule? Seremala, eh? Kwa kumbe mnafanya kazi takatifu jamani. Hata Yesu alifanya hiyo kazi. Sasa kwa nini unaitia doa? Basi kama alivyozungumza wenzangu, ujitahidi kuiheshimu hiyo kazi. Kwa maana nyingine tunaweza tukasema ni kazi takatifu, kwa sababu hata Bwana Yesu Kristo alifanya, na ndiyo kazi iliyomkuza na ndiyo kazi iliyomtambulisha. Waagwa na wakaribishwa, tuko pamoja. Wenzangu wamezungumzia kwamba kuna imani imeenea, fundi wa kweli ni kinyozi. Tuifute hiyo dhana, tuwe waaminifu kadri tutakazopewa kazi zetu, basi tuwe waaminifu.
Mimi na mwenzangu Father Dominic pale tulipotumwa kuja Kalwande na mpaka tunapofika sasa hivi kuiona Kalwande katika hali hii, tuna haja ya kumwambia Mungu asante kwamba haikuwa kazi nyepesi. Humu tulikuwa tunapishana na bundi tu, wanapiga miruzi humu, lakini sasa tunapishana na watu wanapata elimu.
Tupige makofi mengi.
Chuo chetu kimeanza mwaka 1982, lakini 83 kikaanza rasmi kutoa mafunzo kama chuo cha ufundi. Ninapoongea hapa kinaelekea mwaka wa 40 na 92 na 3 kama sijasahau hesabu zangu vizuri. Kumbe miaka 7 ijayo au 8 tutakuwa na jubilei ya miaka 50. Ni chuo ambacho kimetoa wahitimu wengi.
Na wenye mafanikio makubwa ukiwafuatilia. Kumbe tunaamini katika jubilei hiyo Mungu akituweka, naamini hili kundi lirudi Kalwande na kumuona mama Kalwande ana hali gani.
Kweli mimi natoa shukrani zangu kubwa sana kwa askofu. Kiufupi ameweza kutusaidia, sio mimi peke yangu, pia kuna vijana wengine. Wewe mwenyewe umeona kuna vijana kama 29 wameweza kusaidiwa na hii short course. Kiukweli kanipa matumaini fulani hivi katika maisha yangu. Kama mkuu wa shule kaamua kwamba pafunguliwe studio, itakuwa inapendeza sana, kwani kuna vipaji ambavyo vinaweza kuwa tukavikuza kupitia hichi chuo. Pia tukienda kwenye upande wa mapishi, pia na yenyewe iko vizuri, kwa sababu sasa hivi kuna mahoteli mengi ambapo ndo wanaziangalia ni kama fursa za kuweza kumkomboa kijana katika umaskini wake. Umeona? Pindi atakapoanzisha hiyo sekta ya mapishi, itakuwa imeongeza ajira kwa vijana. Cha kwanza pia imeweza kumpa kijana ujuzi mkubwa.
Na ushukuru uongozi wa kanisa Katoliki kwa kuleta hivi vipaji kuwaendeleza vijana. Ninawashukuru sana Baba Askofu Mkuu. Wale ambao wanapenda kupika lakini hawana utaalamu, kwa kweli hii fursa ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri sana. Kupika sio tu kuchemsha, kuna somo la mapishi lina vitu vingi. Kwa hiyo pale watakapoleta hili somo la mapishi litawasaidia watu wengi sana, na ni ajira pia, ni ajira tosha, sio kwa mwanamke tu, hata kwa vijana wa kiume na wa kike. Kwa kweli sasa hivi vijana wengi sana wanapenda muziki, lakini hawajui watoke vipi. Mimi nilikuwa na washauri waje Kalwande, waje wajifunze, maana hili somo pia sio kwamba ni gumu, ni hobi ambayo mtu unakuwa umeipenda na unaweza kuifanya. Hobi ni kitu ambacho ni wewe mwenyewe unakitamani kukifanya. Kwa hiyo waje hapa Kalwande watafanya vizuri na imani hiyo, kwa sababu Kalwande wako vizuri sana.
Nilikuja hapa kwa lengo la kujifunza na nimepata mambo mengi na natumaini kwamba yatanisaidia katika huko ninakoelekea mtaani. Nitawasaidia wenzangu. Nalishukuru kanisa kwa kutupokea vizuri chini ya Baba Askofu Renatus Nkwande pamoja na mkurugenzi Acreatus kwa kutupokea vizuri. Wametusaidia katika mambo mbalimbali, tumejifunza mambo mbalimbali. Ninaamini katika yale yote tuliyofundishwa, tutakapoenda kule majumbani kwetu yatatusaidia.